Yesu Kristo. Tuongoze sisi wana wako, tuepushe tushinde majaribu yote na maovu yote ya ulimwengu. Kuwa nuru na mwangaza maishani kwetu, e Mama tegemeo letu, tuongoze tufikishe juu mbinguni, kwenye makao ya milele. E Mama mwombezi, kimbilio letu la karibu.
Safi balozi, karibu katika Hustle Yetu na John Ojimbi, ikiwa ni siku njema sana ya tarehe 30 mwezi ni wa 10 mwaka wa 2025. Balozi, wacha tuguzie swala nzima hii swala nzima ya punda mtu. Umejua taxpayer ni kama punda. Unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, unaletea mwenye boss wako ama mwenye anakuown faida, but in contrast wewe unapata faida gani? Taxes, ha? Kulipa ushuru katika Jamhuri ya Kenya. Taxation ama mambo ya taxes katika Jamhuri ya Kenya, unakuta ya kwamba balozi wangu inaongozwa na Kenya Revenue Authority. Hiyo ndio body yenye iko na nafasi ya mbele ku collect ama kuchukua ushuru kutoka kwa watu. Hiyo ni jukumu yao. Mambo ya kuassess, mambo ya taxes, mambo ya kuchukua taxes kwa watu, mambo ya kuhesabu taxes imefika ngapi, mambo ya kuangalia government revenues, mambo ya kuangalia hizo mambo zote. Ni Kenya, kazi ya Kenya Revenue Authority. Na umejua inaongozwa na sheria fulani katika Jamhuri ya Kenya. Inaongozwa na sheria fulani katika Jamhuri ya Kenya, mojawapo ni Income Tax Act Cap 470, sheria za Kenya, Value Added Tax 2013, Excise Duty Act 2015 na Tax Procedures Act ya 2015. Hizo ni sheria nne yenye KRA wanatumia pale kuhakikisha ya kwamba government wamepata revenue ya kutosha ya kuongoza vitu zake. Katika Jamhuri ya Kenya tuko na aina ya taxes ama aina ya ushuru. Mojawapo ni ushuru inayoitwa income tax. Income tax ina apply kwa mtu binafsi kama mimi Ojimbi, ama biashara yangu kama niko na biashara iwe inaitwa for example Raha Yetu Business Solutions ama Radio Yetu Company. Hizo ni baadhi ya income tax. So business is a legal entity. Biashara yangu hiyo ni mtu, mimi ni mtu. Mimi nikiwa na biashara, mimi na biashara yangu ni watu wawili tofauti. So income tax ama ushuru kutokana na mapato, ushuru kutokana na mapato inakuwa charged kwangu kama mtu binafsi mwenye niko na PIN yangu, personal identification number, na business yangu pia iko na PIN yake. So business pia ni legal entity, pia inakuwa charge tax peke yake. So mambo ya income tax ama ushuru kutokana na mapato ina apply kwa individuals na pia ina apply kwa businesses, ha? Na unakuta ya kwamba balozi wangu, individual income tax hii inakuwa based on progressive rate. Yani vile mshahara yako ama mapato yako inazidi kwenda juu, ndiposa ushuru kutokana na mapato yako pia inazidi kwenda juu. Hiyo inaitwa progressive taxation. Katika Jamhuri ya Kenya mpaka shilingi 288, 288,000, tax rate yake kwa income tax ni pesa ngapi? Ni 10% deduction. So 288,000, 10% yake ndio ushuru kwa Jamhuri ya Kenya ukipata fedha kama hiyo. Ukienda above 388 inakuwa sasa tax rate inakuwa 30%, asilimia 30. So inapanda hivyo.
Na hizi rates inakuwa adjusted na KRA in consultation na committee ya bunge na in consultation ya bunge la taifa la Kenya. Kuna kitu tunaita pay as you earn, balozi wangu. Ni vyema tuelewe hizi mambo ya taxes kwa sababu kuna imepatikana kuna jamaa hapa, jamaa tu amerusha kwa mtandao eti punda mtu, eti kutokana na Wakenya sasa wamekuwa kama punda, punda in the form of watu wenye wanafanyia serikali kazi na wapati services, mambo yao imekwama kwama pale, eti only a few people benefit pale. So pay as you earn hii ni waajiri wanatoa kutoka kwa mshahara ya wafanyikazi wao na wanaremit kwa Kenya Revenue Authority. Inaitwa pay ama pay as you earn. Wananchi pia wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba wako deducted hizi, kwa sababu usipodeduktiwa serikali wataangalia pin yako waseme wewe una pin yako ina file tu nil return, nil return kila mwaka, alafu iko na penalties jamani. So mambo ya kuavoid kulipa tax ni mbaya. So residents yenye wanaambiwa kwamba wananchi lipa ushuru yako. Kuna kitu tunaita corporate income tax. Corporate income tax. Hii ni resident companies, hizi ni taxes kwa kampuni, na Mkenya kampuni yake inakuwa deducted 30% ya income yake. Non-resident ama foreigner anakuwa deducted 37.5% ya income ya hiyo company. Na branches, kuna taifa ama kuna company ina operate Ethiopia na iko na branch Kenya, hiyo inakuwa deducted 37.5% pia ya income yake. Sectors kama EPZ, sectors kama EPZ ama tunayoita hello? Safi balozi. Alafu unakuta ya kwamba mambo ya income tax, unakuta ya kwamba non-resident companies wanachajiwa hizo vile nimekuambia pale. Sectors kama EPZ, export processing zones, na ZEZ, au pia wanaweza enjoy tax incentives ama tax holidays. Kuna kitu tunaita, balozi wangu, tunaita value added tax. Watu wanasema sana kwa sana unasikia mtu anasema VAT. Hii inakuwa governed na VAT Act ya 2013 under Uhuru government. Hiyo ni 3 years after devolution kuanza kuwa effective, ama miaka 3 baada ya promulgation ya katiba. VAT katika Jamhuri ya Kenya hapa ni 16%. Value added tax rate ni 16%, asilimia 16. Na inapunguka kwa bidhaa fulani na services fulani mpaka hata asilimia 8 katika Jamhuri ya Kenya. Na kuna items zingine zinakuwa zero rated. Kuna items zingine zinakuwa zero rated, e.g. exports, ama exempt, kama some financial services, education kama sekta ya elimu, afya, kuna vitu export na imports on some sectors ya elimu, ya afya, ya mambo kama hiyo inakuwa zero rated, yani no tax at all. Excise duty, balozi wangu, is another form of tax. Tax number 3 there ni inaitwa excise duty. Excise duty hii inakuwa imposed kwa bidhaa na services ama huduma kama Pombe na tumbako, mambo ya mafuta, petroli yani diesel, jet fuel, mambo ya paraffin, mambo kama hiyo, petroleum products. Then kuna nyingine inaitwa mambo ya soft drinks and bottled water. Hii pia ina attract excise duty. Soft drink, hii sasa ina target sana soft drinks na bottled water. Tax yenye inatokana hapo ni inaitwa excise duty. Telecommunication services, mambo ya mawasiliano kama mambo ya internet, mambo ya fiber optic, ina attract kitu inaitwa excise duty. Kuna balozi, ujue ya kwamba kama uko katika biashara fulani ama una offer huduma fulani, hiyo biashara yako ita attract more than one type of tax. Kuna bidhaa na kuna huduma itakuwa ina attract zaidi ya tax aina moja. Customs duty, tax number 4. Hii ni inatoshwa ushuru zile bidhaa yenye inaingia katika Jamhuri ya Kenya. Ukishakuwa tu katika level umefika business yako sasa inafanya imports, lazima uwe charged kitu inaitwa ukatwe customs duty. Hii ni kwa bidhaa yenye inaletwa ndani ya Kenya na inakuwa guarded na East Africa Community Customs Management Act na Common External Tariffs Bands. Iko na tariff bands. 0% hii ni kwa raw materials ama bidhaa zile za miundo msingi ya kuanza kumanufacture the primary products. 10%, asilimia 10 ni intermediate goods na 25% kwa zile tunaita bidhaa yenye imekamilika pale ama finished products. Finished products. Kuna aina ingine ya tax ama ushuru inaitwa property and other taxes. Property taxes ni kama capital gain tax inaitwa CGT. Hii ni asilimia 15 ya profit kutokana na mauzo ya bidhaa hiyo. So ukiuza hiyo bidhaa, ukiuza tu bidhaa, ujue ya kwamba kuna capital gain tax kwa hiyo property yenye inatakana iendee Jamhuri ya Kenya. Kuna tax inaitwa withholding tax. Withholding tax hii inatolewa kwa zile payments. Kama mwewe ni mwanachama wa sacco fulani, kama mimi ni mwanachama wa Waumini Sacco, mimi ni mwanachama pia I'm not advertising for them, those are my SACCOs, I'm a member there. Waumini Sacco na Vision Africa Sacco, those are my SACCOs. So wakati tunapewa dividend tunakuwa deducted kitu inaitwa withholding tax kwa dividend, na withholding tax pia inatolewa kwa kodi ya nyumba na kwa consultancy fees, inaitwa withholding tax. Kama wewe ni consultant kama mimi na mwingine, basi hiyo ni tax pia lazima ulipe. Turnover tax inaitwa kwa commonly kwa mambo ya economy hapa nje TOT, turnover tax, hii ni 1% kwa zile biashara ndogo ndogo yenye mapato yao kwa mwaka iko kati ya milioni 1 na milioni 25 pesa ya Kenya, wanalipa ushuru ingine pia inaitwa hapo turnover tax. Kuna tax inaitwa presumptive tax. Hii ni kwa biashara zile ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, na inakuwa applied kupitia county governments, Lakini sana sana ukifanya ile turnover tax mara nyingi haukatwi. Actually turnover tax ime take over from this mostly, but depending na sasa the kind of businesses you run, these are the kind of taxes you are required to pay. County taxes and fees, hii ni yenye county governments Under the County Government Act wana chukua kwa wafanyabiashara pale. Kwa mifano inaitwa business permits. Kama sisi tuko na yetu hapa kwa kampuni, bora tunafanya biashara hapa Nakuru mjini na kwa kazi yote ile under that county government unalipa business permit ama inaitwa single business permit. Counties pia wana deduct tax ingine inaitwa property rates. Unasikia magovernors wanapeana tax exemptions ama zero ratings kwa mambo ya land rates, mambo kama kadhalika, mambo ya property taxes, mambo ya parking fee, mambo ya market and advertisement fee. Hizo ni baadhi ya county taxes zenye zinalipwa na walipa ushuru pale ama wafanyabiashara pale katika jamhuri yetu tukufu la Kenya. Ukitaka kulipa tax unaenda katika offices ya Kenya Revenue Authority, iTax portal. Unaweza enda physically kwa ofisi yao ama uingie kwa mtandao pale, uingie kwa KRA iTax portal, utapata hapo HTTP fuata fuata hapo, inaisha na .go.ke, alafu file tax yako pale. Na kuna deadlines zenye zinavary kutokana na tax aina gani unataka kulipa. Kwa mifano, pay as you earn yenye nalipwa kwa government kwa wafanyikazi. So employer ana deduct kwa mfanyikazi alafu anapeleka kwa KRA. Inatakana by tarehe 9 wa kila mwezi tax imefika kwa ofisi ama system ya KRA. Value added tax VAT, hii ni tarehe 20 wa kila mwezi inatakana uwe umelipa hiyo tax. Mambo ya income tax annually ni 30th June kwa sababu umejua kalenda ya serikali inaisha mwezi wa 6. So balozi wangu, unakuta ya kwamba kuna baadhi ya Wakenya, kuna baadhi tu ya Wakenya, wengine hata ni foreigners, wanafanya kitu inaitwa tax evasion. Tax evasion, balozi wangu, unakuta ya kwamba ni illegal. Hii ni illegal katika Jamhuri ya Kenya. Hii ni kukwepa kulipa ushuru, ama ni mtu anacheza kwa kupunguza ushuru wake. Hii inakuwa termed kama fraud, kama forgery ama undeclared cash sales, ama una present fake invoices katika ofisi ya KRA. Hii ni criminal offense, ni makosa ya jinai, na si Kenya tu, kwa most countries. Hii ni makosa ya jinai, ni criminal offense. So utakuwa na kesi inaitwa Mr. XYZ versus the Republic ZZZ. For example, Mr. XYZ versus the Republic of Kenya. Ukifanya kitu inaitwa tax evasion, yani unapunguza tax ama unaficha mapato yako. Balozi mtazamaji, na hii watu wengi wanafanya. Ukipatikana ni hatia, tena ni makosa kubwa sana. Wewe unaficha mapato yako ama unapunguza ushuru yako. Unapunguza kwa kudanganyana, kwa kuforge documents, Kwa kuficha mauzo fulani ya services ama bidhaa yenye uliuza, ama una fake invoices pale. Hii ni criminal offense katika Kenya hii yetu na jamhuri zingine kadhaa ya ulimwengu huu wa Mungu. Kuna tax avoidance. Hii ni kupanga tu mikakati yako kwa kisheria tu ili kupunguza ushuru yako. Hii imekubalika. Tax avoidance imekubalika. Tax evasion ni mbaya, ni illegal. So tax avoidance, unaweza tumia deductions, exemptions, allowances, choice of entity, Timing ni legal, hii ni legal, hii iko sawa, but can be aggressive and attract some scrutiny. Ikizidi sana, KRA wataanza kukuangalia na ile macho yao. Umejua KRA wako na ile macho, wanakucheck check. Ndiposa inatakikana, balozi wangu, each year, kila mwaka, file returns zako wewe kama mtu binafsi, so long as uko na personal identification number, file returns na KRA. Kufile returns KRA hata wana accept zero returns. Unaweza kuwa na kampuni haijapik, eh? Si kupenda kwako haijapik, hujawahi pata business, no problem, enda file nil returns kwa sababu business yako iko na independent pin. So unakuta ya kwamba tofauti kati ya tax avoidance yenye ni legal, hiyo ni sawa, na tax evasion yenye tunasema ni illegal ni kwamba legality ya avoidance, avoidance ni legal, evasion ni illegal na ni criminal na ina attract mpaka criminal and civil penalties, kwa sababu intention ya avoidance, intention, intent ya avoidance inaangalia gaps katika law. Evasion intends to deceive tax authorities. So avoidance yenye ni legal hiyo ni sawa, tax avoidance ni sawa. Hii tu intention yake ama lengo yake kama mimi mfanyibiashara ni kuavoid to avoidance of exploit gaps in law. Unaangalia sheria ya kiushuru iko na gap gani, ukwepekwepe kidogo. Na tulisema unakwepa kwa kufanya nini? Unakwepa kwa kufanya mambo yenye nilikueleza pale, deductions, exemptions, allowances, choices of entity, timing na kadhalika. Na tax intention ya tax evasion is to deceive tax authorities. Tax authorities number 1 ni Kenya Revenue Authority. Outcome ya tax avoidance inaweza kuwa challenged and reversed. Taxes plus penalties unaweza ambiwa ulipe. Evasion usually leads to fines, interest, seizures, vitu yako inashikwa and possible imprisonment. Sasa balozi, kama wewe unanisikiza tu na unaniona, unanitazama, mambo ya evasion, kulipa ushuru, wachana nayo, ni mbaya. Tax evasion ni mbaya. Mifano balozi wangu ni kwamba avoidance yenye tumesema hiyo ni legal. Hii inaweza enda kwa the extent of claiming allowance, allowable business expenses and pension contributions. Unaweza claim allowable business expenses and pension contributions. Choosing a tax efficient business structure, e.g. company versus sole proprietor. Unaweza sema mimi niwe business yako uregister kama sole proprietor ama uregister kama company. Choice ni yako. Na unaweza tumia pia tax incentives. Tax incentives ni kama investment, sales reliefs na kadhalika. Income timing, accelerating or delaying income where allowed. Transfer pricing, intercompany arrangements that shift profits to low tax affiliates. Hii inakubalika. Evasion tumesema ni illegal. Ni mambo ya underreporting cash receipts or failing to file returns. Hiyo ni criminal in the Kenyan law. Creating or using fake invoices or ghost suppliers, illegal in the Kenyan law. Concealing assets offshore without disclosure, illegal in the Kenyan law. Payroll diversion, paying of employees off the books, hii ni illegal in the Kenyan law.
Forging documents submitted to tax authorities illegal in the Kenyan law. Ndiposa tulikuwa tunasema katika mwanzo wa kipindi hiki kwamba punda mtu ni Mkenya ule honest mwenye yeye analipa ushuru yake kwa serikali kupitia KRA, roho safi. Roho nini? Roho safi. Na kuna jamaa mabaradhuli tu wanafanya tax evasion na wana siphon millions of shillings from Kenyans. Kwa sababu nani unauzia bidhaa? Nani unauzia huduma? Ni Wakenya. Wakati Wakenya are your customers, they pay you in terms of goods they buy and services they buy from you in millions, in billions. Wewe una full KRA, una full serikali, ulipi ushuru, government haipati mapato yake ili ioffer services to wananchi. Wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya kwa sababu documents zako zenye unaumiza Wakenya wengine, mama mboga pale, mama choma mahindi pale, kijana choma mahindi pale, kijana wa boda pale, kijana wa boda pikipiki baiskeli, mfanyi biashara ndogo ndogo, yeye anafanya kazi yake kwa roho yake yote. Anakuja kwa duka yako siku fulani ananunua nunua nunua ama services yenye una offer. Wewe genuinely unapata pesa kwa wananchi, na wewe dealings zako na serikali ni chafu chafu. Kwani nani uliweka awe punda yako ya kukulipia gharama ya maisha? Wananchi saa 2 asubuhi ushafungua business yako, watakaa kwa duka yako hapo, huyu toka huyu ingia, huyu toka huyu ingia, mpaka saa 5 usiku labda. Na wewe when it comes to tax payment you are fooling the government. That's tax evasion. It is illegal and it is a criminal offense before the law. Na nilikusomea na nimekuambia kwa hii elimu yetu katika asili yetu, kila mtu ana hustle. Hata mimi sasa na hustle, nalipa ushuru zangu. We kwa nini upige hustle kama mimi pia katika asili yangu hapa, alafu wewe kipika kwa mambo ya kulipa ushuru utaki kulipa ushuru? It is criminal. Na iko sheria hapa yenye itadili na wewe, na sheria tu ni nyingi sana. Sheria ya kwanza, Income Tax Act Cap 470, Value Added Tax 213, Value Added Tax Act 2013, Income Tax Act 4 Cap 470, Excise Duty Act 2015, Tax Procedures Act 2015, na kuna hata VAT Act 2013. Utakuwa charged under hizo sheria za Jamhuri ya Kenya. So balozi wangu, lipa ushuru, usiavoid tax evasion, wachana nayo. Ni mbaya na ni illegal na ina attract very bad penalties. Wewe ukianda report cash receipt zako ama unawacha kufile returns, wewe siku moja utatamani kuuza shamba, kununua nini. KRA wanaingia kwa system wanakosa. Hata kuna watu sahi under SHA wanakuwa charge pesa kidogo kwa sababu mambo yao haiko kwa KRA. So surveillance kwa serikali wamejificha. Na umejua hiyo pia inafichaga baraka ya mtu. Wewe kama ni kampuni Mungu amekujalia, register kampuni, siku moja achia watoto. Wewe hapana finya mipaka ya family. Eti unataka kucheza kwa sole proprietorship na Mungu amebariki mikono yako. Wewe utawachia. Kama umebarikiwa ni limited company, andika hapo mbele ya duka yako XYZ Limited Company, private company. Kwa sababu mipaka yenye umevuka, watoto wako sasa watakuta nafasi rahisi ya kuvuka. Dadi alituachia kampuni 3. So hao hawana haja ya kuregister kampuni, wanaendeleza, wana change to directorship by filing affidavits. Lakini wewe umejificha, vitu yako tu umeficha ficha, unapea watoto kazi ngumu. Vitu yenye hukufanya itabidi watoto wafanye, na wewe ulikuwa na hiyo nafasi. Kuna hata watu hata shamba peke yake vile alipata kwa babu yake, anaishi kwa hiyo shamba, hajashughulikia hata kupata title deed, akawachia watoto.
Watoto sahii ni wazee, wameachia watoto yao. Watoto yao sahii ni rika yangu. Hawajapata title deed. So mambo kama hiji, commit mara moja, ukibarikiwa fanya vitu zingine. Government haicharge hii vitu expensive hata kuprocess title deed. Kwani kuenda tu kuapply hizo vitu shida ni nini? Take action. Kwa hiyo familia yenu kuna mtu lazima awe vision bearer, lazima awe burden bearer. Yeye ndio ako na vision ya hiyo familia, asaidiane, mumpe support. So kwa mambo ya legality hapa, hata the book of the Holy Scriptures inaongea kuhusu ya Kaisari pea Kaisari. Hata Yesu amesema ya Mungu pea nani? Mungu. So na tunaambiwa ya kwamba so mambo ya kuanda report taxes, mambo ya kuanda report cash receipts, wachana naye, ni illegal. Failing to file returns ni illegal, wachana naye. Kupresent fake invoices, wewe umekaa tu na fake invoices, una fake invoices. Ghost suppliers unaweka hapo, XYZ wale supply hii, haikufanywa hivyo. Toka huko, wachana naye, ni mbaya. Wakenya si punda yako. Usibebeshe Wakenya mizigo yenye si yao. Lipa ushuru. Kama wewe umebarikiwa na business, lipa ushuru. Hakuna punda ya mtu hapa. Kila mtu uko na ID, uko na PIN, wewe fanya biashara. Government imekupea nafasi, fanya biashara zako. County imekupea permit, fanya biashara. Ikikuja kwa mambo ya filing tax, file tax tafadhali. Mambo ya kuconceal assets offshore without disclosure. Hii ushasikia mambo hii sana sana inashika wenye wanafanya kazi kwa serikali. Offshore accounts. Pesa inaibwa katika jamhuri fulani, inafichwa katika benki za ng'ambo. Offshore accounts, offshore assets. Kuna Wakenya sahi as we speak wako na ma-asset, wako na mali into billions and billions, iko mataifa ya nje, mashamba, manyumba, wana run banks, wana run businesses, wako na workers wa age. Alafu hizi zote wameficha. Na kuna Mkenya tu ameenda Dubai anafanya kazi yake, anafanya remittance ya diaspora inasaidia jamhuri. Na kuna jamaa yeye ameficha mapato yake. Wizi hii ni ya nini? Na umebarikiwa mikono. Government ikisema tu kwa hii milioni 300 tupee tu 25%, shida iko wapi? 25% of 25 million. Will you even feel it? You won't feel it. So pay taxes. Kuna Wakenya sahi wanalipa taxes, majority ya Kenyans, the middle class na lower, wanalipa tax. Lakini kuna sampuli ingine hapa juu wenye wamebarikiwa baribari, hao hawalipi tax, wanafanya tax evasion, offshore accounts, Payroll diversion. Mtu ako na wafanyikazi 1,000, Na anawalipa anawalipa na nini, na voucher. Lipa wafanyikazi kupitia benki, ijulikane hii payroll ni ya kampuni fulani na ndio hizi deductions. Forging documents submitted to the tax authorities, hiyo pia tuachane naye. Mambo ya kuforge tu documents, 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 documents. Na authorities hawa wa tax kama KRA watakudetect tu siku moja. Kwa mfano, watafanya kitu inaitwa data matching, ha? Third party pia wanaweza kukureport, eh? Kwa sababu hiyo ni witness. Banks wanaweza kukureport, employers wanaweza kukureport, payee anaweza kukureport, VAT returns utapatwa pale. Data matching, third party reporting, audits na investigations. Mara nyingi hata county governments umekutwa ya kwamba si wamesukumwa pale kwa Senate. Unaona vile wanawekwa kwa kiti moto, vile wanashindwa kujibu maswali. Hiyo inaitwa, hiyo ni mifano tu ya audit. KRA pia inafanyaga audit zake, na umejua EACC pia inafanya investigation zake. So kuna kitu inaitwa desk audits na auditors na field audits. Haita match jamani, utapatikana. Fanya biashara yako safi. Hii mzigo ya Kenya tubebeane. Tubebeane tu hii mzigo ya Kenya, tudeliver hii Kenya.
Ndiposa tuache hii Kenya kwa vizazi vijavyo iwe kitu safi. Iwe kitu safi yenye haina viraka. Wengine si punda kuliko wengine. Kuna wenye wamebeba wengine kwa mabega, kuna wengine wamebebwa. So wewe wenye umebebwa, shuka usaidie kubeba Kenya. Bebana, beba wa Kenya wenzako, pay taxes. Information exchange pia utapatikana hapo with other countries. Mambo inaitwa mutual legal assistance. Utapatikana tu uko na offshore accounts, uko na offshore property, na hapa Jamhuri ya Kenya ulipi nini? Ulipi ushuru, utapatikana pale. Mambo ya analytics na e-systems. Sahii mambo ni mitandao, automated anomaly detection. Computer ita detect tu ianze kulia nyekundu. Detection ya fraud imepatikana. E-invoicing utapatikana. E-receipting utapatikana. Na kuna whistleblowers and tip-offs. Kuna Wakenya wako serious, kuna civil society organizations wako serious. They want transparency and accountability kwa running of companies, running of government affairs. So tafadhali, be clean in your affairs in dealing with governments, pay taxes. Kenya ipate ushuru nyingi, ioffer services to Kenyans. Ndiposa if we really pay taxes, we tuwache hii mambo ya kona kona kona, hata borrowing power yetu kutoka mataifa ya nje itarudi chini. Borrowing itarudi chini. If we can finance ourselves without going for international borrowing, we can finance ourselves. Wakenya wame own up, wanalipa taxes. Utasikia vile tuko na pride, eh? Tutajisikia sana. Lakini kwa sababu kuna hizo nimesema hapo, mzigo inazidi kuwa mkali. Katika jamhuri yetu ya Kenya, Kenya Revenue Authority ndio the main tax collector, ndio mtosha ushuru nambari 1, na iko na sheria tu zile nimekuambia inatumia pale. Na pia kuna Kenya iko na kile tunaita anti-avoidance na transfer pricing rules yenye inasaidia KRA kuangalia mambo za taxes pale. So hizi zote tukifanya, balozi yangu, we shall really enjoy this country. Hakuna mtu atakuwa punda ya mwingine kwa sababu hapa kuna wengine hapa 10% of Kenyans, kuna 10% the super rich, 10% of Kenyans wako tu wamebeba Wakenya wengine mizigo sana. Na kuna wenye wako katikati hapa, middle class, wengine pia hapa wengi tu pia wanataka kuingia kwa hiyo bracket ya juu ya economy, hao pia wanaanza kuwa na hizi mitindo. So tutoke huko, tuwe tu honest, tulipe ushuru, tujitegemee ili hii taifa inawiri. Taifa itanawiri kama kila mtu hataki kulipa ushuru jamani. Kila mtu hataki kulipa ushuru. Watu walipe ushuru. Watu walipe ushuru. Tukifanya hivyo tunakuwa each brother's keeper. Kulipa ushuru ni kujitegemea, hakuna punda ya mwingine. Balozi, tunachukua break, tunarudi na mengi zaidi.